Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Usimame, usimame.
Sirudishi pesa.
Sekunde 3 tu.
Baba sirudishi.
Urudishi kweli sekunde 3 chukua kwako.
Eh bana.
Ah, twende.
Subiri, sirudishi mtu mzima. Ah, mimi nanunua.
Sawa, twende. Twende.
Yes, baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye spoti na sehemu mbalimbali za michezo, kwa sababu kumekuwa na tetesi nyingi sana za usajili na mara nyingi zinatimia, zingine bado hazijatimia, tunazisubiri tuone bwana. Kama unavyojua kuna vitu vingi sana vinaendelea. Sasa bwana, kubwa zaidi ni hii hapa kuhusu Feisal Salum. Feisal bwana, kama unavyojua mpaka sasa hivi hatujui anachezea timu gani, mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, vitu kama hivyo. Lakini leo bwana Feisal Salum aliitwa na TFF kama alivyokuwa ameitwa leo, amehudhuria kwenye kikao cha TFF na baada ya kutoka pale yeye hajaongea kitu chochote, lakini mwanasheria wa Feisal Salum yeye amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na Feisal, ambaye amesema mpaka sasa hivi hawajajua, hajapewa jibu lolote na TFF kuhusiana na Feisal kwamba anaweza kubaki Yanga au la. Pia amesema alivyoulizwa swali la kuhusu status za Feisal, yuko timu gani, kitu kama hicho, hakujibu chochote, akasema hilo hayupo tayari kulijibu kwa muda huu, lakini baada ya muda mtapata jibu sahihi kuhusiana na Feisal. Pia alivyoulizwa vipi Feisal kuhusu kwenda Dubai kila siku, akasema hilo hayupo tayari kulijibu mpaka siku ambapo Feisal mwenyewe atakuja kufunguka kitu kama hicho. Akasema sasa hivi Feisal atakuwa anapatikana Zanzibar muda huu. Sasa wewe mwana Bina Update, tuambie vipi unamuona Feisal anakuja kucheza Yanga au mashabiki wa Yanga vipi? Mnatamani Feisal arudi kitu kama hicho? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi baadaye narudi kuzipitia bwana Bina Update. Bye bye.
Hata mwanga.
Hakuna hata mwanga.
Kwani tatizo ni nini?
Hamna tatizo, ni maelewano tu.
Lakini maelewano hayo yamefikia wapi mpaka sasa?
Yatafikia vizuri tu.
Feisal atarejea Yanga?
Hapo siwezi kujua, wataamua TFF.
Yanga wenyewe mpaka sasa wamewaambia nini nyinyi kwa upande wa Feisal?
Hawajatuambia chochote, maamuzi yote yako TFF.
Labda unachoweza kuwaambia mashabiki wa Young Africans?
Siwezi kuambia washabiki wote. Yaani mambo yote wataamua TFF.
Lakini pia kwa upande wa Feisal sasa hivi atarejea wapi? Maana tumeona alikuwa Dubai.
Huwezi kujua wapi ataenda.
Tunataka tufahamu status ya Feisal ni mchezaji wa timu gani?
Bado siwezi kuongea lolote.
Tuliona alikuwa Dubai, alikuwa yuko wapi kule? Kuna timu tayari ameshaitwa.
No, siwezi kuongea hiyo, siwezi kuiongelea hiyo.
Lakini Feisal labda ili kuendeleza kipaji chake Mungu alichomjalia, hivi sasa atakuwa wapi kupata
Na anategemewa.
Hayo maamuzi yote watatoa TFF, siwezi kuliongelea hilo swala. Ni maamuzi ya TFF, wao ndio wenye mpira wao.
Lakini kuna dalili njema eh?
Mambo yote ya TFF wataamua. Siwezi kuongelea lolote. Yaani nikizungumza chochote nitakuwa ninakosea. Nitakuwa navuka mipaka ya chama cha mpira.
Na lini mnakuja tena hapa?
Kwa nini?
Pengine TFF wameambiwa mrudi lini hapa?
Mpaka bado tunarudi tena baadaye saa 8. Tunaenda tunarudi tena saa 8.
Viongozi wa Young Africans pengine walikuwepo leo?
Walikuwepo.
Kwa muda huu mnaelekea wapi pengine?
Tunaenda kusali, tunaenda kupata kusali and then tupate chakula and then tutarudi.
Na pengine kwa namna unavyoiona hii issue inaweza ikachukua muda mfupi kuisha, kwa sababu Feisal ni mchezaji na anategemewa.
Hayo maamuzi yote watatoa TFF, siwezi kuliongelea hilo swala. Ni maamuzi ya TFF, wao ndio wenye mpira wao.
Lakini kuna dalili njema eh?
Mambo yote ya TFF wataamua. Siwezi kuongelea lolote. Yaani nikizungumza chochote nitakuwa ninakosea. Nitakuwa navuka mipaka ya chama cha mpira. Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.